Kama ulikuwa umjui vizuri Kanali Muammar Gaddafi, wacha nikufahamishe. Mzaliwa wa Juni 7 mwaka 1942, mtoto wa mfugaji Muammar Muhammad Abdul Mian Gaddafi alikuwa rais wa Libya akiwa na umri wa miaka 27. Mnamo mwaka 1967 aliingia madarakani kwa kumpindua King Idris, huku akiyaita mapinduzi ya kitamaduni. Mapinduzi hayo yalimpa jina la shujaa mtanashati, Handsome Hero, kwani alifanya mapinduzi bila kumwaga damu. Aliongoza Libya kwa muda wa miaka 42. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Gaddafi aliyasimamia na kuyatekeleza katika utawala wake wa miaka 42 kwa Libya. Cha kwanza, chini ya utawala wake wa Libya walineemeka haswa, kwani elimu, umeme, afya na mahitaji mengine ya msingi yote yalikuwa ni bure. Kwa waliokuwa wakitaka kununua magari, serikali ililipa kwa asilimia 50 ya bei. Bei ya petroli ilikuwa karibia na bure. Lita ilikuwa ikilipiwa dola 0.4. Hii iliwezesha kutokana na udhibiti wa mafuta yatumike kwa manufaa ya wananchi wote na wageni wasubiri. Namba 2, makazi ilikuwa ni haki ya msingi nchini Libya. Gaddafi aliwahi kusisitiza kwamba wazazi wake hawezi kupata makazi hadi kila raia apate makazi ama nyumba ya kuishi. Baba wa Gaddafi alifariki dunia wakati yeye na mama yake wakiwa wanaishi katika hema, kwa maana kijijini kwao. Namba 3, wanandoa wote wapya nchini humo walipata dola 50,000, zaidi ya shilingi milioni 100 za madafu toka serikalini kwa ajili ya kununua makazi yao, kuwasaidia kuanzisha familia mpya, na kila mwanamke aliyejifungua alipata posho ya dola 5,000, zaidi ya shilingi milioni 10 za madafu. Namba 4, alifanikiwa pia kufuta ujinga miongoni mwa Walibya. Asilimia 25 ya Libya wana shahada ya chuo kikuu. Wakati Gaddafi anachukua nchi, asilimia waliokuwa na elimu ilikuwa ni asilimia 25. Kwa sasa inafika hadi asilimia 83. Angefuta kabisa ujinga kwa njozi zake. Iwapo kuna walikuwa hawawezi kupata huduma za elimu na afya wanaostahili, serikali iliwalipia kwa ajili ya kuzipata. Hizi hazikuwa bure, watakiwa kuchangia. Walipata dola 2,300 kwa mwezi kwa ajili ya makazi na usafiri. Kwa waliomaliza vyuo, serikali iliwapa posho sawa na mshahara wa ofisa hadi watakapoajiriwa wenyewe na kuwa na uhakika. Namba 5, kwa waliotaka kuwa wakulima walipewa ardhi bure, nyumba katika shamba lao, vifaa, mbegu, mifugo kwa ajili ya kuanzisha miradi. Namba 6, kama hiyo haitoshi, alisimamia mradi mkubwa kabisa wa umwagiliaji uliopewa jina la Greater Man-Made River, kuhakikisha maji yanayokuwepo kwenye maeneo yote ya nchi yenye jangwa. Namba 7, wakati wa vikwazo kwa serikali yake miaka 1980, Libya ilikuwa miongoni mwa nchi tajiri kabisa kwa msingi wa pato la ndani, ikiwa na kiwango cha juu cha maisha kuliko Japani. Ilikuwa ni nchi tajiri kuliko zote kabla ya vuguvugu la mapinduzi. Namba 8, huyu alikuwa mzalendo wa kweli mwenye njozi za kuikomboa Afrika nzima, na kwa kuanzia alianza kushona vazi lenye picha za viongozi nguli wa Afrika akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuhusu mchango wa Gaddafi katika kuziondoa serikali zote dhalimu Afrika na duniani kwa ujumla, alikuwa na chombo kinachoitwa Revolution Council Movement. 9, hii ni kamati ya vuguvugu mapinduzi. Gaddafi alijiona ana wajibu wa kusaidia vuguvugu la mapinduzi ili kusisimka mataifa ambayo yatakuwa huru dhidi ya mataifa ya magharibi, Ulaya na Marekani. Kiongozi wake mkuu wa tawi la RSM Tanzania alikuwa Amani Nzugila ambaye sasa ni marehemu. Namba 10, Mwalimu aliwahi kumwambia Gaddafi kwamba pale kwake Butiama anazungukwa na ndugu zake Waislamu, lakini hawana mahali pazuri pa kufanyia ibada. Gaddafi akajenga msikiti wa Butiama kulingana na idadi ya waumini wa kijiji cha Butiama. Baadaye Mwalimu akamwambia tena Gaddafi kwamba makao makuu ya chama chake na serikali yake Dodoma hawana msikiti wenye hadhi ya makao makuu ya nchi. Gaddafi akajenga msikiti mkuu Dodoma. Namba 11, Benki ya Afrika na kituo cha redio na television cha Sauti ya Afrika, Voice of Africa, vilianzishwa na utawala wa Gaddafi kutokana na ushauri huo wa Mwalimu. VOA ina idhaa ya Kiswahili.
Watangazaji wa idhaa hiyo ni Watanzania, wachache kutoka Kenya. Namba 12, Gaddafi aliwaamini sana wanawake katika uongozi wake. Alibaini kuwa wanawake wana jukumu kubwa zaidi la kutunza nyumba na watoto. Imani yake Gaddafi inasemekana ni kuamini kuwa wanawake wangeweza kuwa walinzi wake, kwani isingekuwa rahisi kwa mwanaume wa Kiarabu kumpiga risasi na kumuua mwanamke. Wengine wamekuwa wakidai kuwa mapenzi ya Gaddafi kuwa karibu na wanawake warembo ndio aliyomfanya aamini katika ulinzi huo wa Amazon Guard. Rais Barack Obama wa Marekani aliwahi kusema kuwa, namnukuu, kosa baya zaidi katika urais wangu ni kukosa mpango wote kwa ajili ya zama za baada ya kumwangusha Muammar Gaddafi nchini Libya. Mimi naitwa Sigfrid Sebastian Kiwiki. Sasa hayo ndio mambo ambayo yanamhusu Gaddafi. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV.